Wale watoto wote ambao wamefaulu waje shuleni. Wasipokuja kupitia mkuu wa wilaya na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, tutaanza operation ya kuwakamata wazazi wote na walezi ambao wana watoto ambao walipaswa kuja shuleni na hawajaja. Hapa shuleni hakuna mwanafunzi ambaye analipa ada. Ada inalipwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hapa hakuna mwanafunzi ambaye analipa ada. Si mnajua eh? Jambo la pili, majengo haya yote ya shule hii, wazazi wenu wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani, viongozi wa chama na serikali waliamua kujenga majengo ya sekondari ya Nyabirongo ili kupunguza umbali. Wenzenu wote waliotangulia walikuwa wanaenda kusoma kule Mwema. Kwa hiyo wakawa wanaishia njiani kwa sababu ya umbali, njaa. Lakini tumeshirikiana, shule imejengwa. Kwa kuna nguvu za wazazi wenu hapa na kuna nguvu za serikali. Lakini serikali pia imeleta hapa walimu. Jambo la tatu, hata kama mtu hana sare au kuna mambo ambayo shule walikubaliana wazazi, mzazi mmoja wapo au mlezi akishindwa kutekeleza, haimzuii mwanafunzi kuja shule. Tunaelewana? Mheshimiwa Rais Mama Samia ameelekeza watoto wote wasome, na mkisoma maana yake ndio mtatengeneza maisha yenu, si ndio? Kwa hiyo mpeleke ujumbe huo na viongozi wataanza kupita kwenye majumba. Lakini vile vile kama utagundua kwamba kuna mzazi ana mtoto wa kike anamzuia aje shule ili aolewe, wewe njoo mnong'oneze mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kijiji au kata, mheshimiwa diwani, mwalimu, kwamba kuna mwanafunzi mwenzetu tumeanza naye shule ya msingi Matamankwe au Nyabirongo, lakini mzazi ameshachukua mahali au ana mpango wa kumuoza na yule mtoto asifanye nini? Asisome. Mtu akiolewa chini ya miaka 18 ni kosa la kisheria, na adhabu yake huyu aliyemuoa au kumchukua anatakiwa afungwe miaka 30 jela. Mmenielewa? La mwisho, mmeripoti form 1, si ndio? Mtakaa hapa shuleni kwa muda wa miaka 4 Mungu akijalia. Kwa hiyo nao mtatoka form 1, mtaenda form 2, kuna mitihani ya taifa. Ukitaka kufanya vizuri uangalie wenzenu hapo waliotokea, hao ambao wapo form 2 wengi wamefeli. Sasa sababu za kufeli wanajua wao, lakini moja ni kwamba kila mmoja tangu umeingia hapa from day one ni lazima ujipange kwenda mbele. Ndio mpango. Ikapo kwa muda miaka 4 ukitaka kupata division 1, division 2, division 3 au 4 ni wewe mwenyewe utapanga, au 0 unaitengeneza sasa hivi. Walimu wataingia darasani, watakupa assignment, watakufundisha, lakini tunatarajia kila mmoja kuanzia siku ya kwanza apange ratiba ya kwake kwamba mimi nikiwa shuleni nitafanya hiki, nikitoka nikirudi nyumbani, hata kama kuna kazi ya nyumbani lazima utenge muda wa kujisomea. Ukikutana mazingira magumu nyumbani, kupangiwa kazi nyingi, kuzuiliwa kuja shule, kuambiwa uende sokoni ukachunge, usifanye homework, unatakiwa ripoti kwa mwalimu hapa, ili mwalimu amuite mzazi wako amwambie hapana, pamoja na mtoto kusaidia kazi za nyumbani, hebu mpe muda wa kujisomea. Mkijipanga hivyo mtaenda mbali zaidi. Sawa? Kwa hiyo nimekuja tu kuwasalimia, kuambia kwamba hongereni sana kwanza kufaulu mitihani ya darasa la saba, lakini hongereni kuripoti kidato cha kwanza. Hapa ndipo mnatengeneza maisha yenu. Kwa miongoni mwenu hapa kuna madaktari watatoka, kuna walimu watatoka, humu inawezekana kuna diwani, humu inawezekana kuna mbunge, akatokea humu mwanasheria, lakini hapa hapa kwenye mabenchi hapa ndo kuna kiwanda. Tumeelewa? Wangapi wamenielewa? Asante. Wangapi watazingatia ushauri wangu? Haya, nashukuru sana.